Mheshimiwa Stella Simon Fiao, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Anauliza ni lini serikali itaona umuhimu wa kuondoa kodi kandamizi kwa wafanyabiashara na kuweka kodi rafiki ili kuwasaidia kufanya biashara kwa uhuru na kulipa kodi kwa wakati na kuondokana na sintofahamu ya wafanyabiashara kukimbilia kufanya biashara nje ya nchi. Bado swali hili lipo Wizara ya Fedha na Mipango, na Mheshimiwa Mwanaidi Ali Khamis anarejea tena kwenda kulijibu swali hili.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Stella Simoni Fiayo, mbunge wa viti maalumu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kuijulisha bunge lako tukufu kuwa serikali ya awamu ya tano haitozi kodi kandamizi. Aidha, serikali imeendelea kuweka mazingira mazuri ya biashara ikiwa ni pamoja na kuongeza vivutio vya fursa mbalimbali za uwekezaji kwa wazawa na wawekezaji kutoka nje. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kupitia na kuimarisha mifumo ya kisheria, kisera na kitaasisi kwa kutekeleza mipango na kuboresha mifumo ya ufanyaji biashara, yaani Blueprint for Regulatory Reforms to Improve the Business Environment, wenye lengo la kuimarisha mazingira na kufanya biashara, ambapo kupitia sheria za fedha ya mwaka 2019 na 20 ilifuata tozo na ada zisizo rafiki 50, ilifuta tozo na ada zisizo rafiki 54 zilizokuwa zinatozwa na wakala na taasisi na mamlaka mbalimbali za serikali. Aidha, serikali imekuwa ikifanya marekebisho mbalimbali kwenye viwango vya kodi kupitia sheria za fedha, yaani Finance Act, kila mwaka kwa lengo la kuongeza wigo na ukusanyaji wa kodi wa mapato mengine ya serikali, kuchochea ukuaji wa biashara ndogo na za kati, pamoja na kuimarisha uzalishaji wa viwanda na kulinda viwanda vya ndani dhidi ya ushindani kutoka nje.
Mheshimiwa Stella Simon Fiao, maswali ya nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi niweze kuuliza swali la nyongeza pamoja na majibu ya naibu waziri, lakini naomba niulize maswali ya nyongeza mawili kama ifuatavyo. Swali la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dhahiri kuwa Mheshimiwa Naibu Spika, ni dhahiri kuwa taifa letu linahitaji wawekezaji wengi kutoka mataifa mengine. Lakini ninaamini itakuwa ni ngumu kupata wawekezaji ikiwa hawa tu tulionao wanashindwa kuwekeza kutokana na mlundikano mkubwa wa kodi zilizoko ndani ya taifa letu. Sasa nataka kujua, je, ni lini serikali itaona umuhimu wa kulichukua jambo hili na kufanya marekebisho ya sheria za kodi ili wananchi wetu waweze kufanya biashara kwa uhuru? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa TRA wamekuwa na utaratibu wa kufanya makadirio ya kodi wanapofika kwenye biashara za watu, ni nini tamko la serikali katika hili? Maana TRA wamekuwa wakiwakadiria watu kodi kubwa ambazo zinazidi mitaji yao na kupelekea watu wengi kufilisika na kufunga biashara. Ni nini tamko la serikali kwa hiki kinachoendelea leo? Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Mwanaidi Hamis, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu suala la Mheshimiwa Stella Siayo kama majibu mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Serikali kutokana na mazingira mazuri na rafiki serikali kutokana na mazingira mazuri na rafiki, hakuna ukandamizaji wa kodi wa wananchi wafanya biashara atakayekimbia kwa kufanya biashara kwa sababu ya kulipa kodi kubwa ambazo serikali imeziweka kwa kiurafiki na kulipa kodi kwa sheria na utaratibu. Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la pili ya Mheshimiwa Stella Siayo. Serikali kama mheshimiwa anaona kuna kodi kandamizi ambazo wafanyabiashara wanapatiwa, basi tungemuomba atuletee changamoto hizo na serikali itaifanyia kazi kutokana na mujibu wa sheria na mipango yote iliyowekwa katika serikali.